Ambapo naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson Mwansasu amevitaka vikundi vya ngoma za asili vya kabila la Wanyakyusa mkoani Mbeya kutumia utamaduni huo kujiongezea kipato kama ilivyo kwa vikundi vingine vya ngoma za asili kutoka makabila mengine hapa nchini. Taarifa ya mwanamichezo wetu Rose Chapewa kutoka Busokelo mkoani Mbeya inafafanua zaidi.
Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson Mwansasu amesema haya mjini Itete akiwa mgeni rasmi wakati wa fainali za ngoma za asili la kabila ya Kinyakyusa katika ngazi ya halmashauri ya Busokelo, ambapo zaidi ya vikundi vya ngoma za asili 25 vimeshindanishwa kutoka ukanda wa Itete kwa ajili ya kumpata mshindi atakayewakilisha halmashauri ya Busokelo kwenye michuano itakayoshirikisha halmashauri tatu za Rungwe, Kyela na Busokelo kwa siku mbili kuanzia Oktoba 7 mjini Tukuyu.
Lakini kimsingi tunapenda hizi ngoma zetu za asili zitutoe mahali hapa tulipo sasa, zitupeleke pengine. Hao watu wanaocheza ngoma waweze na wenyewe kwenda mahali kwingine wakajipatie kipato kwa kufanya hili zoezi la kucheza ngoma.
Atupele Fredi Mwakibete ndiye mbunge wa jimbo la Busokelo, anasema lengo la kuanzishwa kwa michuano hiyo ni kudumisha utamaduni na kuhakikisha asili ya kabila la Kinyakyusa haipotei.
Tunasema asili yetu isije ikapotea, na kwa maana hiyo lazima tudumishe hii asili, hizi ngoma. Vinginevyo kwa kizazi hiki kilichopo, wengi wetu wanafanya zile bongo move.
Unapoiga utamaduni wa kigeni unapoteza hata asili yako. Kwa tunapoteza hata vizazi vinavyokuja kujua kizazi hawa wazazi wetu walikuwa wanafanya nini, hata kwenye maendeleo, hata misingi ya maendeleo ilikuwa inafanyika nini. Kwa hiyo ngoma ziendelee kuwepo. Tunamshukuru sana naibu spika pamoja na mbunge Mheshimiwa Atupele Mwakibete, mbunge wa jimbo la Busokelo.